Yes, mambo vipi mtazamaji wa Basic Super TV? Kikubwa usisahau kusubscribe, kulike na kucomment na kuweka alama notification on ili wa kwanza kupata taarifa zetu pindi ambapo tunakuwa tunaziweka. Sasa Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia imesema kufuatia taarifa ya serikali kuhusu agizo la baadhi ya watumishi wa umma kufanyia kazi nyumbani, wizara hiyo inaelekeza shule zote za msingi na sekondari na vyuo katika mkoa wa Dar es Salaam kufungwa kwa siku mbili kuanzia siku mbili Januari 27 na Januari 28 mwaka 2025. Taarifa hiyo ilitolewa leo Januari 26 mwaka 2025 na Kamishna wa Elimu Tanzania Dr. Lyabwene Mtahabwa alisema ya kwamba tangazo hili ni kwa vyuo na shule za serikali na binafsi. Wadau wote wa elimu wanaombwa kuzingatia tangazo hili ili kuepusha changamoto za usafiri zinazoweza kujitokeza kutokana na kufungwa kwa baadhi ya barabara. Masomo yataendelea kama kawaida kuanzia Januari 29 mwaka 2025. Hatua hii ni kuepusha usumbufu utakaosababishwa na kufungwa kwa barabara kutokana na ugeni mkubwa wa watu wanaokuja kwenye mkutano mkuu wa nchi za Afrika kuhusu nishati utakaofanyika jijini Dar es Salaam kesho na kesho kutwa. Mkutano huo unaandaliwa kwa pamoja baina ya serikali ya Tanzania na Benki ya Dunia na Benki ya Maendeleo ya Afrika, ambapo Rais wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan, marais wa nchi 24, wawakilishi wa wakuu wa nchi na serikali za Afrika 21, wakuu wa taasisi za kimataifa 6 wakiwemo Rais wa Benki ya Dunia, Rais wa Benki ya Afrika, Rais wa taasisi ya Rockefeller na washirika wa maendeleo watano watashiriki mkutano huo, na pia jumla ya washiriki 2600 wa ndani na nje ya Tanzania wamejisajili kwa ajili ya mkutano huo. Yes, ni mkutano mkubwa kabisa ambao unajumuisha mataifa mbalimbali, lakini pia unajumuisha wadau mbalimbali, wadau wa nishati, lakini pia mataifa mbalimbali na Tanzania kwa ajili ya kuja kuzungumza, lakini pia kuja kujadili kuhusiana na masuala mazima ya nishati. Tayari viongozi mbalimbali wameshaweza kuwasili katika uwanja wa kimataifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Rais wa Benki ya Dunia pia ameshaweza kuwasili Dar es Salaam, kwa maana akitua katika uwanja wa ndege wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere na kupokelewa na wenyeji wake, kwa maana wenyeji ambao wamempokea kwa ajili ya kuhakikisha kwamba kesho basi inakuwa kesho mkutano unakwenda kufanyika, lakini pia masuala mazima ya nishati yanakwenda kuzungumzwa ama yanakwenda kujadiliwa kwa kina kabisa wakiwa hapa nchini Tanzania. Kwa hiyo jambo la kukaa na kuendelea kusubiri, lakini pia hicho ndicho ambacho kimeweza kuzungumzwa ama hicho ndicho ambacho kimeweza kujiri, kwa maana ya siku mbili vyuo na shule zinafungwa pale jijini Dar es Salaam. Hii ni kutokana na barabara 9 ambazo pale Dar es Salaam. Kwa hiyo kuepusha shughuli ama msongamano wa watu, basi wanaamua kusimamisha hizi shughuli za shule, lakini pia shughuli za masomo kwa siku mbili ili mambo yakae sawa. Lakini mambo yatakapokuwa yamekaa sawa, basi tarehe 29 wanafunzi wote wanarejea kwenye masomo yao, kwa maana wanafunzi wa shule, lakini pia watu wa vyuo pia wanarejea kwenye masomo yao kama kawaida. Weka maoni yako hapo kwenye kufungwa siku mbili shule pamoja na vyuo. See you next.
Subscribe for Basic Super TV, like for Basic Super, share and comment.